Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali, mtu mmoja katuma swali kasema hivi kwamba je, ni vitu gani ambavyo huwa vinafanya wanaume wengi wakukimbie au wakimbie mahusiano yao? Ni mtu naona kwamba anasumbuliwa na mahusiano yake na hususan inaonekana mume wake kamkimbia. Sasa anataka ajiulize, je, ni mambo gani? Kwa sababu akikaa akatafakari kuna mambo mengi yametokea kwenye mahusiano yao, lakini hasa ni nini kimesababisha mpaka akimbie? Lakini leo nataka nikwambie dada yangu ni kwamba yawezekana ulikuwa kwenye mahusiano ambayo yamekuja yakawa ni njia panda kwenye maisha yako, ambapo kwamba ulikuwa na mpenzi ukampenda kweli, ukakaa naye, ukadumu naye, ukamvumilia, lakini muda mwingine cha ajabu zaidi kwamba wewe ulikuwa ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yake, lakini cha ajabu amekuja amekukimbia na amekuacha, na wenda kaoa mke mwingine, au muda mwingine anaishi maisha yake, lakini amesema wewe hauna tena nafasi. Sasa nataka nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiongoza kuwafanya wanawake wengi wakimbiwe. Kitu cha kwanza kabisa ni wivu. Inawezekana unapokuwa na wivu kwa mpenzi wako unahisi kama ni njia pekee ya kumlinda, ni njia pekee ya kuonesha mapenzi kwake, ni njia pekee ya kumfanya sasa azidi kukufikiria, azidi kukuwaza na kuhitaji kuwa upande wako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba wivu ndo chanzo kikubwa kitakachokufanya ndoa yako iwe njia panda, kwa sababu unapokuwa na wivu juu ya mtu ina maana unaingilia uhuru wake. Unapokuwa na wivu juu ya mtu ina maana unamnyima amani, unaingilia kwenye maamuzi yake. Muda mwingine una uwezo wa kukuta una force kitu ambacho kinaenda na upande wako. Yaani unapokuwa na wivu ina maana wewe unahisi unachowaza, unachonena, unachotenda kwa upande wako uko sahihi. Kwa hiyo sasa dada yangu, kama ni tatizo hili limekusumbua, kama ulikuwa na tatizo la wivu, it's better liache haraka sana. Lakini kitu cha pili, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye haumpi uhuru mpenzi wako. Yaani ina maana kila anapokuwa, anapotembea, anachokifanya, umekuwa ni mtu ambaye unahitaji kujua kila details, kila simu inayopigwa, kila message inayotumwa, unahitaji ujue. Lakini muda mwingine nyingine ni za kazi, na hata kama anatafutwa na mtu mwingine, huwezi ukajua ni watu wanaweza wachukue namba yake, ni mtu anaweza achukue namba yake aanze kumsumbua. Sasa atafanyaje? Hawezi akamtukana live, hawezi akakwambia. It's better anadili na ile situation kimya kimya, na inakuja inaisha, unashangaa. Lakini kadri unavyomfuatilia ukaanza kumuuliza, ina maana una stimulate hali yake ya kufanya maamuzi kwa kukomoa, muda mwingine kumkubali hata kama alikuwa anambishia au anamtumia message za kutaka akae mbali naye. Kwa hiyo sasa, kumbe kuvuka mipaka ni chanzo cha mwanamke kukuta anakimbiwa na mwanaume. Lakini kingine ni maneno. Yaani kwenye mahusiano yenu usihitaji kujua kila kitu. Kuna vitu vingine lazima uone na ukae kimya. Kuna vitu vingine lazima usikie na usijibu. Kuna vitu vingine lazima muda mwingine unajifanya kipofu, unajifanya kiziwi, unajifanya ni mtu ambaye haoni, hatizami, haangalii. Yaani ina maana kuna wakati mwingine uhitaji kufanya kitu kwenye mahusiano ndo ili udumu kwenye yale mahusiano. Lakini jambo la nne ambalo nakushauri lizingatie ni usijitoe sana. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kwamba una invest nguvu, muda, pesa, na hususan kwa mahusiano ya sasa inashangaza sana kwamba wanawake ndo wanatendwa sana, wanahonga sana, wanagharamia sana mahusiano fulani ili yaweze kudumu. Sasa ukiwa ni mwanamke ambaye umejitoa kwa kiasi hicho, upo tayari muda mwingine kuacha kazi, upo muda mwingine kujitoa hata kutoa investment yako au urithi wako kwa ajili ya kumkabidhi mwanaume, au uko tayari kuishi maisha yani kunyang'anya urithi wa watoto wako alafu una invest kwa mume fulani, hiyo ni hatari na ni kitu ambacho kitatesa maisha yako. Ndio maana nakushauri it's better chukua maamuzi ya busara, fanya jambo ambalo halitomkimbiza yule mtu. Unapopambana sana kumrudisha mtu, unapopambana sana kumfanya mtu akupende, unapopambana sana kushusha thamani yako ili uoneshe thamani ya mtu, ndio unazidi kupoteza mvuto wako na thamani yako. Nataka usimame pale pale ulipo, jinsi ulivyo na maamuzi yako, ukaanza kujiamini, kujithamini na kufanya jambo bila kuwa tegemezi, basi nakupa uhakika hautokimbiwa. Lakini ukizidi tu kuwa tegemezi, ukizidi tu kumsumbua mpenzi wako, ukizidi tu kumnyanyasa, ukizidi tu muda mwingine kufuatilia message, kumuuliza, kugombana na mpenzi wake mpya, hicho kitu kitazidi kumfanya Akuchukie, ajenge kisasi, aamue muda mwingine akutendee jambo baya au muda mwingine akuache kabisa. Kama ulikuwa na tabia hiyo, it's better iache mapema na hakika mume wako hatakukimbia. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.